Ya kwanza, kila mwezi, kila term tunalipa karibu 3,000. Sasa tumeambiwa compulsory kila mzazi anafaa kulipa 1,100. Hiyo ni pesa mzazi wote akona mtoto kwa hii shule anafaa kulipa, na hii ni public school, na wametuambia lazima tulipe 2100, na ukilipa hata ukilipa 1000 huo mtoto anafukuzwa. Mimi niko na ushahidi hapa, siongei kitu ya kuambiwa. Hii ni barua. Mimi ni mzazi na hii ni barua nilipatia mtoto 300 ya mtihani.
Sikia kwa serikali, pesa tunayoitishwa kama wazazi kwa hii shule ni pesa imekasirisha wazazi. Kila dakika watoto wanashinda wakiwa wanatembea kwa barabara wako nje. Tunakasirika. Kuna siku tumeitwa hata mkutano ya kuelezewa kinachotakikana kwa hii shule. Hakuna structure ya pesa zinazotakikana kwa hii shule. Kwa hivyo ndio sababu wazazi wamekasirika saa hizi. Saa hizi tunasikia headmaster wa hii shule hayuko kwa hii shule, lakini kwa saa hizi watoto wako kwa nje. Sasa tunataka kuuliza pesa zinazoitishwa wazazi kwa hii shule ni pesa gani?
Anatuuzia na lazima kila asubuhi watoto abebe 30 bob. Ikiwa wewe ni watoto yako ni wanne watano, unawezekana kila siku dhati isipoleta anatuuzia na lazima. Usisema silete mtoto chakula, usiende kukula nyumbani.
Mbona wanafanyishanga kwanza watoto wetu Saturday mtihani? Wanafanyisha watoto wetu Saturday mtihani ndio kila mzazi awe akilipa shilingi 100. Na mtoto akikosa kukuja Saturday shule wiki mzima anachapwa na anapatiwa punishment. Mimi nauliza swali, walimu wa mwenze wengi wao wanapumzikanga Jumapili na sisi watoto wetu wanapumzika Saturday. Mbona